Yule mama alikuwa na binti yake.
Ndio baba.
Wale walikuwa wanaenda kuhudhuria tu msibani, ila kula awali.
Yes. Yes.
Siku amekuja pale alipokuwa na uwezo, wamepika mapilau, wamechinja yaani nyama za kutosha.
Yes. Ndio.
Afu wananzengo wakamaliza kupika, wakasema jamani, huyu alikuwa anapika, alikuwa gari, na sisi tumekuja tumepika kwa na sisi hatuli. Chakula kilikaa siku 7, siku 3 kilikuwa ikize siku zingine hivyo.
I see.
Bwana Yesu asifiwe. Na chakula cha msibani unataka kumgawia nani?
Amen.
Nikuulize swali.
Nani?
Eh?
Amen.
Unaenda kugawa, unaenda kumpelekea nani chakula cha msibani? Mimi mnajihusisha na masuala ya nzengo.
Amen.
Amina.
Sifanye huko busy sana.
Amen.
Amina baba.
Mmenisikia wana ufalme?
Amina, amina, amina.
Ndio baba.
Wana utakaso, mmesikia?
Amen.
Amen.
Eh?
Amina.
Kwamba mimi nikiagaga maiti nasikia kizunguzungu. Kwa usiende kuaga. Ushawahi kuosha mtu aliyekufa?
Mm.
Eh?
Yes.
Huyu anakuambia shehe kupakata. Sasa mbona nishawahi kuuliza hapa kuona maiti huja nani? Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu.
Amen.
Amina.
Yule mtu aliyekufa ukimwangalia hivi ni kama amelala.
Mm.
Ni kama unahisi labda ataamka
Kabisa.
Ndio.
hivi.
Yes.
Yaani ukimwangalia hivi.
Mm.
Nakumbuka siku moja tulisafirisha maiti kutoka Mwanza mpaka Tarime.
Ndio.
Yes.
Kwenye gari kwenda kuzika huko.
Yes.
Mimi ndio nimechaguliwa niende kuzika.
Ndio.
Sijawa hata mchungaji, nilikuwa bado mwalimu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Ile mtu alikuwa na watu, sababu watoto wake walikuwa wanajihusisha masuala ya dhahabu. Nakumbuka tena siku nyingine nilitoa tuenda kuzika mtu kutoka Dodoma kupeleka Mwanza, nilikuwa na huko. Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu.
Amen.
Amina.
Pale unaweza ukajifunza kitu. Kama huyu amelala unaweza ukahisi labda ataamka. Na akijishtua hivi kidogo inakuwaje tena?
Amen. Tayari.
Eh? Eti mzee akijishtua hivi kidogo kwenye jeneza inakuwaje?
Ah.
Mnatupa kila kitu.
Nduki.
Eh? Eti makasa inakuwaje hiyo? Eh? Hadi ghafla tu kwenye jeneza tu mtu huyu hapa. Huyu hapa kashayuka inakuwaje hiyo?
Ah.
Eh?
Dereva anaacha gari.
Mwenyekiti wa mama inakuwaje hiyo? Eh? Hiyo inakuwaje?
Hatari baba.
Panakuwaga padogo pale.
Mm.
Hapatoshi.
Patoshi.
Ukikutana tu na mtu ambaye shakufa ukakutana hivi vupu na shazushi amekufa. Hata kumpa mkono hivi hamna. Hivi unakuwa unahisi nini? Wewe utakufa au inakuwaje?
Kwenye ndoto tu unaogopa.
Mwenyekiti wa mama mtoto wake sasa alichukuliwa.
Ndio. Yes. Mm.
Mimi nashangaa tu tunaitwa watu wenye ushuhuda tu watu watoe ushuhuda. Unadhani sio ushuhuda ule? Kale katoto baada ya kuja
Mm.
akaanza kuongea nako. Uliongea nako hujaongea nako? Sasa ulikuwa unaitwa wenye ushuhuda ulikuwa wapi? Wanasema hivi, baada ya kumchukua na ni rafiki yake. Baada ya kumchukua kaenda kuwa kiti. Afu anafokewa hivi mbele yake. Huyo dada alilia, usimuone hivyo.
Mm.
Alilia. Hata mwenyewe nililia. Katoto kanaongea, mama, nisaidie, nateseka huku. Wewe unajua mtoto wako ushazika, ushasafishwa, usha hivyo. Kumbe hata umefanya kigoda. Toka pepo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wachawi wote walaaniwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kabisa, kwa jina la Yesu.
Huo shuhuda atautoa mwenyewe.
Amen.
Kumbuka miaka ya nyuma mvua ilinyesha kubwa sana. Mdogo wangu ananifuata mara tatu. Hivi ni mara mbili, ananifuata mara mbili. Tofali lilitoka juu, yaani nyumba ni ngumu, tofali lilitoka juu limeguka juu, likaja likampiga kwenye kichwa.
Amen.
Lakini hakufa. Baada ya siku ngapi ngapi, nakumbuka yule mtoto mnene.
Mashavu hayo. Tulikwenda kucheza tulikuwa wadogo, sijai kusahau. Tulikwenda kucheza kwenye kiwanja kimoja kwa jirani. Yule jirani akasemaje? Toa takataka hapa. Akamwita yule mtoto takataka. Afu baada ya siku mbili mtoto akafa. Unajua mambo nilikuwa sijaelewa. Baada ya kuja sasa kuwa na mimi kujua hivi, kuja kumkamata yule sasa. Huyo baada ya kupigwa tofali alikufa siku hiyo. Tofali ilikuwa anatembea na kitu kingine.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.